Kwanza ni taarifa, nitawakilisha muda si mrefu ushahidi unaothibitisha mtu aliyeamua kufanya utafiti kwa T.R.Msigwa. Na nakizungumzia hichi au nazungumzia hili kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, tuna kila sababu ya kuwa na maarifa. Inategemea mtazamo wako kwa mujibu wa imani yako, lakini kubwa zaidi, maarifa na nidhamu inaweza ikabadilisha mitazamo yetu, inaweza ikabadilisha maisha yetu, inaweza ikatuacha huru kutoka katika utumwa wa kiakili, inaweza ikatuacha huru kwa afya kuwa bora. Nimeamua muda si mrefu nitafundisha namna gani ya kuondoa sumu mwilini. Kuna njia nyingi sana ya kutoa sumu, lakini lengo la kufundisha hivi ni kuonesha kuwa kuna vitu vingi vinaweza vikawa ni sababu ya mtu kuchora mistari miwili. Kwa hiyo ukilijua hilo unaweza ukatumia ukawa salama, lakini ni vizuri tukawakabidhi wenye mamlaka husika, hata kama wana mitazamo yao, wana miongozo yao, lakini waweze kujua kuwa ndani ya Tanzania kuna baadhi ya watu wana maarifa haya ambao ni rahisi sana, lakini analeta furaha kubwa kwa maisha ya watu, kwa mahusiano ya watu. Tutaeleza tulivyotumia kwa 90% na mtu kuwa salama kwa kipindi cha miaka miwili na zaidi bila kula karanga za kuchemsha, bila kula karanga za kawaida za kupika na bila kula karanga mbichi. Tutaikabidhi wizara husika na tutawaeleza tumetumia nini kumfanya Mtanzania mwenzetu kuwa salama kwa kipindi cha miaka miwili bila kutumia aina yoyote au dawa yoyote inayotokana na kemiko. Ni hiari yao wawaambie watu watumie, ni hiari yao wawakataze watu kutumia, lakini ni njia bora na salama na nzuri zaidi. Muda si mrefu nita